Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya Baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Basi mtazamaji, karibu tena asubuhi ya leo. Tuzidi kujifundisha na tuzidi kuhimizana katika hali za maandalizi ya ufalme wa Mungu. Nashukuru kwa sababu umetenga nafasi hii tena tuzidi kujifundisha mausia ya Bwana. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na karibu zaidi tena katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, nikiwa na imani ya kwamba Mungu amezidi kutuinua na Mungu amezidi kutufundisha. Twalipata neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya, sura ni hiyo ya 59. Tusome mistari hiyo ya kwanza 8. Sura hiyo ya 58 ya kitabu cha Isaya, kuanzia mstari wa kwanza tufike huo wa 8, na nitasoma kwa jina la Yesu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona mabaya. Hapana adaiaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wafu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo lifunjwalo hutoka nyoka. Nyafu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wanajifanyizia njia zinazopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kuomba ni kwa ajili ya neno la asubuhi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia uhai. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi njema tuweze kujumuika pamoja na mtazamaji, na tuzidi kutukuza jina lako, kwa maana umezidi kunena nasi, umezidi kutuonya Mwenyezi Mungu, na umezidi kutuelekeza tufae mbele zako. Twashukuru kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia Mwenyezi Mungu. Wacha tukaifafanue ndani yako na ipate kutufaa katika mienendo yetu na katika maisha yetu. Ee Mungu wetu, tubariki na neno lako likatufae katika kila jambo, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Maneno ya nabii Isaya ambayo tumeweza kuyasoma asubuhi ya leo ni maneno ambayo Mungu alimtuma Isaya ama mtumishi wake nabii Isaya ili aweze kujumuisha dhambi za wana wa Israeli, dhambi nyingi ambazo walishinda kuzifanya kila wakati, japo Mungu alikuwa anawaonya kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo maneno haya Mungu anamshauri Isaya apate kuwaonyesha watu wake jinsi ambavyo wamepotoka na kufanya dhambi nyingi. Katika mstari huo wa kwanza Mkono wa Mungu haujapoteza nguvu zake, mkono wa Mungu haujapoteza nguvu zozote zile, bali ni kwa sababu ya dhambi zao. Asiye mkono wake haujapoteza nguvu zozote kiasi ya kwamba hawezi kuwasaidia, lakini dhambi zao zimeufanya mkono wake uwe vile ulivyo. Na katika mstari wa pili kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yao ni kwamba hawana uwazi katika mioyo yao, kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yao, hawezi kusikia dua zao, hawezi kupokea sala zao, ni kwa sababu hawana uwazi katika mioyo yao. Na kwa muda mrefu wamezidi kurudika zile dhambi zao, wamezidi kufanya dhambi kila wakati, na katika hali ya kuzidisha dhambi hizi bado wazidi kufanya ile nafasi katikati yao na Mungu kuzidi kupanuka. Wameweza kuifanya iwe kubwa kiasi ya kwamba maovu yao na matendo yao wameweza kufanya uhusiano wao na Mungu uwe kwenye mashaka. Tusemaje kwamba dhambi zao zimemfanya Mungu aufiche uso wake? Dhambi za wana wa Israeli zimemfanya Mungu aufiche uso wake. Na katika mstari wa 3 Isaya anaonyesha jinsi ambavyo wameweza kupotoka, jinsi ambavyo wamepotea kiasi ya kwamba mikono yao imetiwa unajisi, kiasi ya kwamba nini, wanamwaga damu isiyo na hatia. Na hivyo tulijifunza katika kitabu cha Wafalme ambapo tuliona jinsi ambavyo Nabothi alitendewa na kiongozi wao ambaye alikuwa mfalme Ahab. Na hata wakati kama huu mambo yalikuwa hayo, kumwaga damu isiyo na hatia. Na sana sana wale ambao walihusika na mambo kama haya ni viongozi, iwe ni katika serikali, iwe ni viongozi wa dini ambao hawakufundisha kinachohitajika ama hawakuwajibika katika mafundisho yao ya kidini. Hata katika mahakama utapata ya kwamba hukumu ambayo inatolewa sio ile ya sawa. Na pia vijijini, viongozi katika vijiji hawakuwa wanatekeleza majukumu yao kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunasema kwamba matendo mengine ni kama vile kuwatesa manabii, pia kutoa watoto wao kafara, mauaji kama vile nimesema ya Nabothi, na matendo mengine mengi maovu ambayo yalisababisha umasikini na hali duni katikati ya watu wa Mungu. Katika mstari wa 4 tunaambiwa ya kwamba uhusiano wao ulikuwa mbaya tu sana, ni dhuluma, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni kutowajibika. Na basi katika mstari wa 5 watu wakajipeana kwa maovu, wakawa ni kama kwamba kulalia na kuangua mambo ya upotofu kama vile mayai ya nyoka, na ndivyo alivyo anavyoshirikiana na watu kama hao, yule anayeshirikiana nao katika matendo yao mabaya. Basi tunaambiwa kwamba watu kama hawa wamekufa kiroho. Katika mstari huo wa 6 Biblia inasema kwamba matendo yao ni bure, ni mambo ya unafiki, ni vita kila wakati, vita vya kumalizana na pia kuumizana bure. Na ndio maana mstari wa 7 wasemaje? Kwamba wana nguvu za kufanya maovu, na kwao sio kitu kumwaga damu, wao sio kitu kuua, wao sio kitu kudhulumu wale wengine, sio jambo ngumu, sio jambo kubwa kwao. Ilikuwa ni kawaida kufanya maovu kama hayo kwa sababu wamekufa kiroho. Katika mstari wa 8 tuambiwa nini? Hawana hamu ya amani, hawana hamu ya amani na wala hawaitafuti amani, na pia njia iendayo uzimani. Japokuwa tunasema kwamba hii njia ya uzimani, hii njia ya amani na upendo ni nyofu, lakini wameiacha na kujitengenezea vichochoro ambavyo vinawapeleka kufanya maovu, na huko kwenye maovu hakuna amani. Basi tusema nini kuhusu maneno haya ya nabii Isaya na dhambi ambazo aliweza kuziona kwa wana wa Israeli? Japo walikuwa wanaingia katika hekalu, japo walikuwa wanafanya yale mazoezi ya dini yao, lakini bado utapata kwamba kuna umwagikaji wa damu, kuna kule kutotafuta amani, kuna kule kutowajibika, kuna kule kumwaga damu isiyo na hatia. Nasi siku ya leo tunajifunza nini? Huenda tumeenda hivyo hivyo, tumefuata ile njia Ya wana wa Israeli katika hali ya kupotoka, katika hali ya kutojali, katika hali ya kutenda dhambi. Nataka niseme mambo matatu kuhusu dhambi. Huo utamu, wapendwa, ningesema ya kwamba huchanganyikana mara nyingi na maumivu. Utamu wa roho huchanganyikana na kule kujisikia kwamba kuna kuumwa, ina maumivu na tena ni maumivu mabaya. Dhambi inakuhukumu, unasikia kana kwamba umebeba aibu na ina uchungu, dhambi ina uchungu. Kwa hivyo hata kama ina raha na ni tamu, acha niseme kwamba huo utamu ni mdogo sana na ni mwepesi, hata kama itakaa kwa muda gani. Jambo la pili kuhusu dhambi ni kwamba utamu na raha ya dhambi zapita tu, huja na zinapotea. Utamu na raha ya dhambi huja na zinapotea, ni ndogo tu, ni fupi, jinsi ambavyo muda unaenda, na ni kana kwamba huo utamu unapungua, kuna kule kutotosheka, na hata kama unatosheka, kutosheka kwake kwa pungua, na pia wasikia ni kana kwamba umfunga kwa jambo hilo, na mwishowe hamu ya dhambi yaisha. Utamu na raha ya dhambi nimesema kwamba huja na zinapita. Unaweza furahia kwa sasa, lakini muda unapoendelea unaona zinaendelea na kupungua, na mwisho wake huisha, na unatafuta utamu wake unakosa. Jambo la tatu na ni very very important ni kwamba utamu na raha za dhambi hututenganisha na Mungu. Hututenganisha na Mungu kiasi ya kwamba ni kana kwamba umeondolewa kutokana na chanzo cha furaha yako, umeondolewa kwa chanzo cha amani yako, umeondolewa kwa chanzo cha maisha mema. So the disconnection, ile disconnection, kule kutenganisha, ni kana kwamba umekuwa disconnected from the source of happiness, the source of your peace, the source of your good life. Na ni kama kuzimiwa taa na unapoteza network yako na Mungu. Na pale ambapo kwamba ushirikiano wako na uhusiano wako na Mungu sio mwema, definitely ni kana kwamba umeisha, umekufa. Kwa hivyo tunasema ni kana kwamba umeacha peke yako. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu akikuacha ni mbaya zaidi, kwa maana utatafuta amani popote pale upati, watafuta furaha popote pale upati, watafuta maisha mema hupati. Kwa hivyo mpendwa mwenzangu, unapoendelea na kufurahia huo utamu na raha ya dhambi, maisha yatakugeuka. Na je, utaweza unapotenganishwa na Mungu, unapotenganishwa na chanzo cha amani yako na furaha yako? Wapendwa, tutasema kwamba tujioje asubuhi ya leo, tuepuke dhambi na pia tuepuke na tuondoke kwa mazingira ambayo yanatufutia kuingia katika hali hizo za kufanya dhambi. Na nasema kwamba kwa maana Mungu wetu anatupenda na kwa maana Mungu wetu anatujali, na ndio maana katika hali ya kuwapenda na kuwajali wana wa Israeli alimtuma nabii Isaya apate kuwaonya juu ya dhambi zao na kuwatamkia maneno yale ambayo tumesema kwamba dhambi na utamu wake ni nyepesi sana, huja na zinaisha na zinakutenganisha na Mungu. Na hivyo hivyo Mungu ametuma sauti yake siku hii ya leo. Utamu na raha ya dhambi hupita, huisha na unatenganisha na Mungu. Lakini bado Mungu anatuita, Mungu anatujali na anatupenda, na mkono wake bado uko wazi, sikio lake bado liko wazi, mkono wake wazi tena kukupokea, masikio yake yako tayari kukusikia unapomuita na kukuweka kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tusafishe nia zetu, tusafishe njia zetu, tusafishe mienendo yetu na Mungu, tuondoke tukimbie dhambi ili tuweze kuepuka ghadhabu ya Mungu. Bwana atubariki na atubarikie neno lake na tupate kushukuru. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumelisikia na jinsi ambavyo ulimtuma nabii Isaya aweze kuyanena na hata kuzungumzia kuhusu dhambi na hicho ambacho kiliwatenganisha wana wa Israeli nawe. Twakuomba Mwenyezi Mungu, iwapo katikati yetu kunao ambaye Mwenyezi Mungu anataka kupitia njia hii na vichochoro hivi ambavyo wana wa Israeli walipitia na wakakosa amani yako na kutoshirikiana nawe, Bwana tunakuomba utusamee na uturudi, ili Mungu wetu tuweze kuepuka ghadhabu yako. Tunaamini ya kwamba neno lako ambalo limepita kwetu asubuhi ya leo litaleta utofauti mwingi katika mienendo yetu na katika ushirikiano wetu na katika maisha yetu, e Mungu wetu.
Baba, ninakuomba kwamba utafuatilia neno lako na ulitimiza katika maisha yetu na mienendo yetu pamoja nawe. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.